Kondoo mwendo nainama, nasema sina.
Nyosha mkono hivi, nyosha mkono jitume.
Naona kama ngekewa.
Punga mkono juu.
Katika maeneo nitakayokwenda nitakwenda Binagi. Akanielekeza nilete salamu zake za upendo kwenu kwamba anawasalimieni, anawapendeni na inshallah panapo hai na uzima mtaonana akija hapa Mara kuomba kura na idhini kwa wananchi wa mkoa wa Mara. Lakini chengine akanikumbusha ndugu mwenyekiti, akaniambia unakwenda Mara kwa watu imara, na kwa sababu ya pirika hizi za kampeni umepoteza kidogo power. Ukifika kwa watu imara wa mkoa wa Mara, naamini utarudi hapa ukiwa na power. Na kwa hali hii nataka nikuhakikishieni narudi katika kampeni za mgombea wetu wa urais nikiwa na power kutoka kwa watu imara wanaotoka mkoa wa Mara. Ndugu zangu, mimi leo nimeletwa hapa kwa lengo la kuja kumnadi mwenyekiti wetu wa vijana, kufungua kampeni rasmi za kata ikiwa na wilaya zote pamoja na waheshimiwa madiwani wengine. Lakini moja kati ya kazi niliyoambiwa na ndugu zangu hao, ukifika hapo Binagi tunataka ufanye na kazi nyingine ya kuwapa maziwa watu wa Binagi kwa sababu ya sumu kali walioendelea kunyweshwa katika kata na wilaya yetu ya Tarime. Na mimi nataka nikuhakikishieni, mimi kwa utaalamu mimi ni daktari. Leo nimekuja hapa ndani ya mkoa wa Mara, wilaya hii ya Tarime, kata hii ya Binagi, kuja kutoa maziwa kwa wale wote waliopewa sumu, lakini kuja kuweka imara kwa wale wote waliokuwa imara. Ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Na uchaguzi huu unakuwa ni kwa mujibu wa katiba na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mwaka huu kila chama kinapewa ridhaa ama kinatafuta nafasi ya kuomba kura kwa wananchi. Na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ni miongoni mwa vyama hivyo vinavyotafuta ridhaa kwa watu. Ndio maana leo tumewaleta wagombea wa ubunge, tumewaleta wagombea wa udiwani ili waje kwenu muwape ridhaa. Sisi chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kikatekeleze yale ambayo tumeyapanga na tumeyaratibu kuyafanya kwa mwaka huu. Uzuri Mheshimiwa mbunge ameeleza ni yepi tulipanga kuyafanya 20 kwenda 25 na tumeyafanya na tumeyatekeleza kwa kiasi gani. Sasa tumekuja na mpango mwingine mpya, ikiwa na maana ndugu yangu Waitara, dada yangu Jessica pamoja na madiwani wote hawa mnaowaona, tayari tumeshawapa mpango wa Chama cha Mapinduzi nini tunachotaka kukifanya. Hapa nikiwa na maana ni ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 2030. Na kama mtaangalia vizuri, Chama cha Mapinduzi ni chama kinachopenda kazi. Nyinyi ni mashahidi. Ilani hii ya Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi ilikitoa mwezi wa 5 mwaka huu 2025. Hii ikiwa ina maana ya miezi mitano kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2029. Na lengo letu tulitoa mapema kuwapa nafasi wa Tanzania muisome. Na lengo letu tulitoa mapema kuwapa nafasi wa Tanzania muijadili. Lakini tulitoa mapema kuwapa nafasi wa Tanzania muifahamu na baadaye mkiamini tena Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2025 2030. Ninyi mtakubaliana na mimi, hakuna chama chengine chochote hapa Tanzania kilichotoa ilani zaidi ya mtu anavyoamka ndivyo anavyoeleza wananchi. Uongo uongo? Ndugu zangu, chama chetu sisi kazi yake sio kujenga maneno, na chama chetu sisi kazi yake sio kujenga majungu.
CCM oye! Ndugu Kawaida oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni sana. Mimi ni kijana ambaye mmenilea kwenye umoja wa vijana, mkanifundisha vyema, na nimeamua nijitokeze kwenye jamii nikawaleteni yale ambayo mlinifundisha. Lakini jambo kubwa, ndugu mwenyekiti, sijui ni mapenzi gani umenionyesha.
Na sina cha kukulipa zaidi ya kusema utashuhudia Binagi tiki za kutosha. Hapo uliposimama ni kitongoji cha Nyamisocho. Hii ilikuwa ni ngome ya upinzani. Ulikuwa ukitaja Binagi, hata mheshimiwa mbunge anajua unaiogopa Nyamisocho. Lakini toka mwaka 2020, ndugu mwenyekiti, baada ya ujenzi wa hii shule, watu walikuwa na imani kubwa na Chama cha Mapinduzi. Na cha kushangaza zaidi, uchaguzi wa serikali za mitaa hakuna mgombea wa chama chochote alijitokeza kwenye kitongoji hiki. Walikiamini chama na wakasema wanamleta mtu wa CCM ili aendelee kuwaletea maendeleo. Kutokana na muda, ndugu mwenyekiti, naomba niseme mambo machache. Watu hao wamekusubiri toka asubuhi. Ndio maana hata ukiongea wanasema oya, lakini wanatamani hata kurukaruka. Walikuwa wanasikia kiongozi wa kitaifa hawaamini. Wamesubiri sana, ni kutokana na mapenzi walionayo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mama Samia oye! Jamani, nani kama mama? Lakini vile vile tufanye nini? Ndugu mwenyekiti, miongoni mwa mambo ambayo nitaomba, ilani tumeisoma, lakini kipindi unaniambia unakuja hapa niliwaza sana, utapita wapi? Hizi barabara ni changamoto. Watu hawa nimeona kwenye ilani imesema barabara ambazo zinatumia mchanga zitalimwa. Basi nikuombe, nitaanza nazo, nitashughulika kila barabara itawako moramu kwa ridhaa yenu na wananchi hawa. Siku nyingine wakipata ugeni kama huu, wasiwazi utapita wapi? Jambo lingine naenda kamwambia mama, kama ni kati tatiki kwa Samia na kwa Waitara na kwa Richi, basi Binagi itakuwa ya kwanza. Asanteni sana, nishukuru sana. Binagi oye! Kuna mtindo wa Saiga. Mwenyekiti, tuliahidi na mbunge wangu, wakimchagua Waitara, wakamchagua na Mama Samia na mimi, basi tutafanya maendeleo kwa mfumo mwingine, sio Saiga tena. Asante sana.
Eneo Nyaselicho tumejenga shule kubwa, fedha kutoka Mama Samia na mapato ya ndani bilioni 1.63. Shule imefunguliwa na imepiga 2 in 1. Imefunguliwa shule na imekuwa na advance, watoto wa form 5 6 wanasoma pale na madaktari wanapatikana pale katika kata hii. Eneo hili walikuwa na shida ya kituo cha afya Magoma kinajengwa sasa hivi, mjenzi unaendelea na huduma zitaboreshwa. Najua kuna madogo madogo mara generator yote tumeyapata. Baada ya uchaguzi huu tutapita katika pale kituo cha afya Magoma kuweka mambo sawa sawa. Kata hii ina vijiji vitatu, kila kijiji kimetendewa haki. Tuna sekondari za kutosha na walimu wapo. Lakini pia katika mpango wa Mama Samia kwenye ilani ya uchaguzi ambaye anaenda nayo mwaka huu na kupitia Richi na mimi na Mheshimiwa Rais mwenyewe, kuna mradi mkubwa wa maji ambao utaanzia Nyaselicho, utaenda Kitakasembe kule Witiro, utahudumia kata hii maji ya kutosha mpaka pale Magoma kwenye kituo cha afya.
Ambao ndio umeenda na kiongozi wetu wa kitaifa yuko hapa, atataka kunena na nyie, lakini tumie dakika moja tu kwanza kuwapongeza wananchi wa Binagi. Mtu akija hapa hawezi kujua kama huu ni mkutano wa kata. Kuna watu ni wagombea urais wa vyama vingine wakizunguka hata hii hawafikii kwa 5%. Mjipigie makofi na mpunge mkono. CCM oye! Na hii ni ishara nzuri sana na ambayo mnatoa kwa viongozi ambao wamefika hapa kuonyesha kwamba mnaenda kudhihirishia wanatarime vijijini, wilaya Tarime, mkoa wa Mara na taifa kwa ujumla kwamba Binagi mnatambua Chama cha Mapinduzi chini ya Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan ametenda mema ndani ya miaka yake 4.5. CCM oye! Na ndio kusema Oktoba mnaenda kutiki kwa Dr.
Oye.
Samia Suluhu Hassan, mnatiki kwa jemedari hapo Waitara na kwa mdogo wangu Richi pale.
Ndio.
Wangapi wanasema Oktoba wanaenda kutiki? Asanteni sana. Na naomba wananchi wote wa Binagi bila kujali itikadi zetu za kisiasa, tuende tukajitokeze kwa wingi zaidi kutiki Oktoba 29 kwa maendeleo ya Binagi na maendeleo ya Tarime vijijini. Hapa tulipo, hii shule imejengwa kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan. Mtukopesheni miaka 5 mingine kwa viongozi ambao nimewataja, hakika hamtajutia.
Nimalizie kwa kusema Lichi ni mdogo wangu, nimekuwa nikutana naye sana kwenye kata jirani ya Kitale hapa, na mara zote amekuwa akinisapoti katika maendeleo huku. Na kuna siku akanong'oneza akasema natamani nirudi Chama cha Mapinduzi. Sasa leo niko Chama cha Mapinduzi, kuna asilimia fulani Lichi umechangia mdogo wangu, nimekuja kuhakikisha na kuunga support. Msapoti Lichi, mkatiki kwa wingi tarehe 29, na mimi nitafurahi maana nyinyi ni kata jirani, tushirikiane kuleta maendeleo katika wilaya yetu ya Tarime, kata ya Binagi na Kitale na kwingineko. Sisi.